Naam, mtazamaji wa Inland Online TV, tuko na shuhuda pia ambaye anaweza akatuelezea machache kwa namna ambavyo aliweza kuliona tukio hili akiwa yeye ni mkazi wa eneo hili wanapaita kwa Mkapa. Tupo katika kata kwamba Mkapa, tupo katika kata hii ya Kitangiri, lakini huu ni mtaa wa Mihama. Karibu sana mama, utuambie majina yako, lakini pia utueleze namna ulivyoshuhudia tukio hili jana.
Mimi naitwa Mariam Magacha Masai, ni mkazi wa Ibanda Busisi, mpaka wa Mihama na Ibanda. Ilikuwa masaa majira ya saa 9 kasoro, nilikuwa nimelala pale nje, walipita vijana zaidi ya vijana saba wakiwa wameshikilia redio na begi. Walipofika kama dakika 10 nilisikia mziki unalia. Basi mimi nilijua kwamba ni masuala ya vijana, nikaendelea tu kutulia. Basi nikakaa nimehapo muda kidogo, kuna katoto ninako kama miaka 8. Kakaja kakaniambia walikuwa huku ziwani. Mama, kuna watu wanazama huko. Basi nikawa nimekimbia nikaja nikakuta pale kweli, nilivyokuta sikuweza kuwaona. Nikabidi nikauliza wako wapi, ndio sikia kwamba nataka kuzama. Basi wakawa wamenielekeza kweli, nikawa nimewaona kule wanahangaika. Hapa kulikuwa hamna kijana. Piga simu, nikaanza kupiga simu za vijana wetu ambao wanajua kuogelea ziwani, simu zao zikawa hazipatikana, kwa wameshaenda kwenye mpira. Nikapata wazo, nikampigia mwenyekiti wetu ambao ni kata ya Kirumba, ambao ni Pius Damian, nikampigia akawa yuko msibani. Akaniambia niko msibani, mpigie mwenyekiti wa Mihama. Nikampigia mwenyekiti wa Mihama na yeye pia akawa yuko msibani. Nikapata akili na namba ya mwenyekiti wa Bwiru. Nikampigia mwenyekiti wa Bwiru nikamwambia kwamba kuna vijana wamekuja huku kuogelea, inasemekana kwamba ni vijana wa huko Bwiru ambao wanasoma shule ya chuo cha Mpango. Kwa hiyo wamezama, afu inasemekana ni mapacha. Basi nikawa nimetoa hiyo taarifa na kuanza kuhangaika huku na kule na kuanza kukimbilia watu mabanda ya video huko, ndio kuja kuleta watu huku.
Namna ya tukio kutokea, kijana huyu alikuwa, vijana hao walikuwa na wenzao, walikuwa wangapi pengine ulivyowakuta wewe?
Hawa vijana niliwakuta watatu walikuwa huku nchi kavu, wawili walikuwa kwenye maji. Ina maana hawa watatu niliwaambia kwamba nyie si muende mkawaokoe wale wenzenu, wakasema sisi hatujui kuogelea, wale ndio wanajua kuogelea.
Sawa. Tunalo jeshi la zimamoto na uokoaji, mliweza kuona namna kuwapatia taarifa na ushiriki wao pengine kufika kwa wakati umekuwaje ukiwa kama shuhuda?
Na ndio maana mimi niliona kwamba niwapigie viongozi ambao wanaweza tayari, kwa sababu namba zao wanaweza wakawa nazo kwa wakati wakawapigia, na ndio maana nilihangaika huku na kule kupitia namba za viongozi, zaidi ya viongozi watatu wakawa.